Usipitwe na habari za kweli na uhakika kutoka Maximum TV.
Mtazamaji wa Maximum TV, hii ni Sad Moment na kama kawaida nadhani mnafahamu kazi yetu kubwa ni kuhakikisha tunawatangaza ndugu zetu wote ambao wanapitia mazingira magumu tofauti tofauti, na dhamira yetu waweze kusaidiwa na nyinyi ambaye mnatazama vipindi vyetu wakati wote. Tuko na Mama Naima, si ndio? Yupo hapa. Huyu ni mama muhanga wa vitendo vya kikatili na mume wake. Huyu mama ndo mwenye watoto wale wawili ambao walikuwa na bakwa na baba, na mmoja akapata ujauzito na ule ujauzito mwisho wa siku akajifungua. Leo ana mtoto wa miaka 2. Tumeongea naye wa kwanza, tumekuja Naima wa pili, sasa ni mama atakwenda kutusimulia kisa na mkasa mpaka kuyajua haya yote na vitendo vya kikatili na mume wake, lakini mpaka akamfunga ili kuwaje kuwaje. Tutakwenda kujua yote moja kwa moja kupitia kwa mama huyu. Habari za sasa hivi?
Salama za kwako.
Asa salama. Pole, lakini pia hongera kwa kuendelea kuwapambania watoto wako.
Asante, nashukuru.
Ni mama watoto wangapi?
Mama watoto watano.
Watoto watano.
Ndio.
Sawa. Na mpaka sasa hivi ni single mother.
Ndio.
Unaogopa sana swala la kuolewa?
Sitaki kabisa.
Hautamani kuwa na mahusiano?
Hapana, sitaki.
Kwa sababu ya lile ambalo lilikutokea kwa watoto wako?
Ndio, kwa sababu simwamini mwanaume tena yeyote.
Unadhani isingekuwa lile, yaweza kuwa leo hii ungekuwa uko kwenye mahusiano?
Labda inawezekana.
Sawa. Pole, kwa sababu hilo nalo pia ni tatizo.
Asante.
Maana binadamu anahitaji faraja. Mahusiano ni sehemu ya faraja kwenye maisha ya watu, lakini pia ndo sehemu ya kuumiza na ndo sehemu ya kujifunza pia, si ndio?
Sawa.
Sawa, nimekuja nimekuta watoto wako wamependeza sana. Kwa hiyo ni juhudi kubwa ambazo umezifanya kama mama, na nilikuta walikuwa ni wadogo kipindi kile, lakini sasa hivi wamekuwa, Naima ameshakuwa mkubwa, yule mwingine amekuwa mkubwa zaidi. Ehe, na hao wengine wote wamezidi kuwa wakubwa. Kwa hiyo nimefurahi kuona kwamba umesimama kama mama kuhakikisha unawalea watoto wako wakubwa zaidi.
Asante, nashukuru.
Sawa, tufahamu historia kidogo ya wewe kukutana na baba ambaye alikuwa katili, aliyekatili familia yako hususan watoto wako. Ulikutana naye wapi kwa mara ya kwanza mpaka mkaamua kuingia kwenye mahusiano?
Yule bwana, mimi babangu ndo alikuwa anaishi kule mkoa wa Pwani, sehemu moja inaitwa Chalinze, kijiji cha Pingo. Mimi nilikuwa naendaga kule kipindi cha likizo, nilikuwa bado nasoma, lakini kwa kipindi hicho ambacho nilikuwa nasoma sikuwahi kuwa na mahusiano naye wala hatukuwahi kuzungumzia lolote kuhusu masuala ya mahusiano. Babangu yule alivyofariki, alifariki aliniacha nikiwa na watoto wawili, ambaye wa kwanza alikuwa tayari ana miaka 2, wa pili pia alikuwa na miezi 8, 7 ilikuwa inaenda 8. Baada ya kufariki baba, tukakaa, tulipomaliza 40, msiba tulifanyia huku Dar Kinondoni kwa kakaangu. Ikabidi turudi kule na mama yetu wa kambo kwa sababu alikuwa ni mwenyewe peke yake. Ikabidi nikakae naye kule. Baada ya kwenda kuishi naye kule, ndio yule bwana akawa amemfuata mama, akaanza kunifuata mimi mwenyewe. Kutokana na hapo mwanzo nilishaumizwaga kuhusu masuala ya mahusiano, nikawa nakataa. Kiukweli nilimkataa. Akaona hapa hapaingiliki, ikabidi aingie kwa upande wa mama mdogo, akamfuata mama mdogo. Na alimtuma mama yake mzazi akuja mwenyewe. Mama yake mzazi ndio alikuja akaongea na mama. Mama ndo kukaa na mimi chini, walifanya kazi kubwa. Nikaona isiwe kesi kwa sababu nishazaa tayari na watoto na yeye pia ana watoto. Nikaona atakuwa ni mwema kwangu, atalea wanangu, nitalea watoto wake. Yeye pia alikuwa na watoto wawili wa kiume. Basi ikabidi nikubali. Akawa ameleta barua pale, akatoa kidogo dogo alichotoa, tukawa tunaishi. Nimeishi naye zaidi ya miaka kama miaka 15 hivi kama sikosei.
Ina maana hamkufunga ndoa?
Alitoa tu barua, pesa tu ya utambulisho.
Barua ya uchumba. Mahari ya kutoa.
Bado ndio tulikuwa tunaanza sasa process za kwanza ili tuweze kufunga ndoa.
Miaka 15.
Nikaa naye kama miaka 15. Ila alianza wale watoto aliwalea mpaka yule mkubwa alipofika miaka 9 na huyo mdogo akafikisha miaka 4, ndio nilipombebea mimba nikamzalia mtoto wa kwanza wa kike.
Maana yake wakati umeingia naye kwenye mahusiano wa kwanza huyu ambaye ni ndo mwenye mtoto, unasema alikuwa na umri gani?
Alikuwa miaka 2.
Alikuwa anamlea kama mtoto wake.
Kama mtoto wake mpaka miaka 9.
Na huyu ambaye ndo Naima tumetoka kuongea naye alikuwa na miezi 7.
Alikuwa na miezi 8, miezi 7 inaenda 8.
Okay.
Mpaka alivyofikisha miaka 4 ndo nikawa nimebeba ujauzito nikamzalia mtoto wake wa kwanza.
So kipindi chote mpaka watoto wako wamekuwa wakubwa, huyu mwingine wa miaka 9 na nini, alikuwa ni baba mzuri tu,
Yaani alikuwa ni mzuri vibaya mno. Nikajua hapa nimepata sehemu ambayo ni ya kutulia. Tukawa tunashirikiana kwa kila jambo. Alikuwa anawapenda sana watoto wangu na mimi nawapenda watoto wake.
na manake watoto wake mlikuwa mnaishi nao.
Watoto wake walikuwa wanaishi kwa upande wa kwa mama yao.
Okay.
Kwa sababu hawakuwa mbali na pale tulipokuwa tunaishi.
Miaka 9, yani ndani ya miaka 15 ndo umekuja kumbebea mimba mwishoni kabisa.
Yaani ndani ya miaka aliwakuta wakiwa wadogo, yani niseme mpaka alivyosogea sogea kufikisha huyu mkubwa alifikia hatua kwanza darasa la kwanza. Ndio nilipobeba mimba, ambaye mdogo alikuwa miaka 4. Yani alifikisha miaka 4 ndio nikabeba mimba ya mtoto wa tatu. Basi tukaenda tunaishi hivyo mpaka nikaja nikapata mtoto wa nne ambaye ndo wa pili kwake. Nikaja kupata tena ujauzito ambao ndo uliingiliana naye matatizo sasa, ambaye ndo wa tatu, ambaye ndo kwa mtoto wa tano.
Kwake mtoto wa tatu, wewe kwako mtoto wa tano, kwa sababu alikuta na watoto wawili. Wa mtoto wake wa pili, wa tatu, yani wa kwanza, wa pili mpaka kuja huyo wa tatu, hakukuwa na matatizo yoyote.
Hakukuwa na matatizo yoyote, tuliishi vizuri sana.
Na ukasema hapa sasa mume nimepata. Alikuwa na umri gani makadirio?
Yule mpaka tunaachana au nilivyo
Sawa tu. Yani kipindi hicho mmekutana alikuwa makadirio ya umri gani na wewe ulikuwa na umri gani kipindi hicho?
kwa kipindi hicho tulivyokutana, nahisi kwenye miaka kama 35 hivi kama sikosei, kwa sababu mpaka anaenda jela alikuwa na miaka 45.
Yeye huyo. Okay.
Yeah.
Sawa, jela ameenda na miaka 45.
Ndio.
Tuelezee sasa, elezea tu kwa ujumla hali ilikuwaje mpaka huyo mtoto wako wa tatu, situation zote elezea mpaka siku ya mwisho mnakuja kumfunga.
Yaani ilikuwa ni mwaka majuzi tuseme 2022, mwezi wa 10.
22.
Kakangu alipata ajali hapo Chanika. Alipopata ajali alivunjika mkono na mfupa hapa karibu na bega. Kwa hiyo sikuwa na budi, ilibidi tu nije nimuone kwa sababu ndo ninayemtegemea na ndo kaka yetu mmoja tu, sisi kwetu tumezaliwa watano.
Okay.
Yeye ndo wa kwanza, mimi nikafuata.
Okay.
Tukashauriana na mwenzangu na yeye ndo alinitafutia nauli, nikaja kumuona kakaangu Chanika. Na ilikuwa si kipindi cha likizo, ilikuwa watoto hawajafunga shule. Kwa hiyo sikuwa na budi kuacha watoto na sikuwa na wasiwasi naye kwa sababu alikuwa anaishi nao kama watoto wake wa kuwazaa. Alikuwa anaishi nao vizuri tu. Kwa hiyo sikuwaza labda anaweza akafanya chochote kibaya juu ya wale watoto. Kipindi nipo kwa mgonjwa, nilikuwa nimemaliza kama wiki hivi au wiki mbili, tuseme kama wiki na nusu. Akanipigia simu, inabidi urudi, watoto huku wanaumwa. Nikamwambia anaumwa, nikamwambia sasa hapa nipo sina nauli, basi nitumie nauli. Akaniambia hapa mimi nauli sina, sina hela yoyote. Ikabidi mgonjwa atoe nauli, akanipa shilingi 10,000, nikaondoka kwenda kuwaona watoto. Nilipofika kweli nikakuta watoto wanaumwa. Kumuuliza utaratibu akasema nishawachukulia dawa natumia, ndo hapo naona kidogo afadhali. Sikuwa na wazo la haraka haraka kumfuatilia yule mkubwa kwa sababu umri aliokuwa nao ulikuwa bado ni mdogo sana. Kwa hiyo sikuwaza kama anaweza akawa na mabadiliko ya kwamba kumuhusia kwamba anaweza akawa na mimba. Basi nikaenda enda nao hivyo mpaka mwezi ukaisha wa pili. Sasa kadri siku zinavyozidi kwenda namuona yule mabadiliko katika mwili wake. Nikawa namuuliza kwani kuna nini, mbona sikuelewi? Akasema hamna chochote.
Mtoto huyo.
Kama kuna chochote kilichotokea nyuma yangu nilivyoondoka, sema hamna kitu mama.
Wakati huo ulikuwa na wasiwasi wote na baba?
Bado sijawa na wasiwasi naye kwa sababu alivyokuwa anaishi nao, kwanza ukimshikia mtoto fimbo mnakosana. Yaani anakufokea kweli kweli. Basi tukaenda enda nao hivyo hivyo. Wakati huo na mimi sasa ndo tayari nishashika mimba.
Na wewe ulishika mimba wakati umerudi sasa.
Nilivyorudi sasa.
Wakati huo mtoto wako tayari ana mimba au hujui?
Na yeye mimi sijui.
Hapo maana yake mtoto wako alikuwa na mimba ya miezi 2 sasa.
Ehe, mimi ndo ilikuwa inaanza. Basi Nikaendaenda hapo tukaishiishi. Baadaye sasa tumekaa nje, baada ya kumpeleleza sana mtoto akawa hasemi. Nikamuuliza akawa hasemi.
Unamuuliza kitu gani?
Kana muuliza mbona sasa hivi sikuelewi usoni una hivyo unazidi, weupe wako unazidi, maziwa yanakuwa makubwa, tumbo lenyewe naona ukila ujala ujulikani. Nasema hamna chochote, hamna eh. Sasa siku tukawa tumekaa nje. Kuna mwembe hivi tukawa tumepumzika nje. Namuuliza akawa na maziwa yake akawa anatoka ehe. Nikamuuliza vipi, mbona uko hivyo? Akasema mimi mwenyewe sijui mama. Hujui vipi? Wewe una mimba? Mimi sijui. Akawa analia. Mwambie usilie, niambie alofanya hivyo nani? Mimi simjui. Umjui? Kwani ilikuwa vipi? Mimi nilikuwa naenda zangu shule, mtu akatokea nyuma yangu. Kwa sehemu anayopita kwenda shule kuna mto. Kwa anasema pale nilipofika mtoni akanivutia vichakani, alikuwa akajifunika kitambaa usoni, sikumjua kama ni nani. Nikamwambia sawa, nikamwambia inuka, vaa nguo twende shule. Tukajiandaa pale, tukaenda shule. Kufika shuleni mwalimu mkuu ananiambia afadhali umekuja mwenyewe. Nilikuwa nasubiri tu, ambayo ilikuwa ni siku ya Jumanne tulivyompeleka. Akaniambia kesho siku ya Jumatano. Nilikuwa nishaandika majina ya watu wote wanafunzi walio ambao ni wakubwa. Tukawapime kliniki kwa sababu tuna wasiwasi na mwanao, ndio chanzo cha kutaka kwenda kuwapima. Nikamwambia mwalimu, naomba tu unisaidie, sijui tatizo ni nini, sielewi kama hili tatizo limetokea wapi. Akasema hapa inabidi akapime kliniki akahakikisha, lakini mwanao ni mjamzito huyo. Na sisi wenyewe tushamwona na mimba. Kwanza sketi haifungi akivaa. Basi ikabidi nitoke naye pale kesho yake kampeleka hospitali kwenda kumpima kumhakikisha. Tunafika tu hospitali pale, dokta kumuona tu, unapima nini mtoto, unamuona kabisa tumbo kubwa hivi. Nikamwambia mwenyewe sikumjua mapema, na alivyo mdogo na mwili wake sikuwahi kumgundua mapema. Basi kwa kumhudumia pale wakumpokea hivyo kwanza. Akaniambia mbona mdogo, mume wake yuko wapi? Nikamwambia huyo ana mume. Ana mume kaipataje mimba? Na pale hawahudumii mtu bila mume wake. Ikabidi tu niwaambie ukweli, huyu ni mwanafunzi na aliyempa mimba mwenyewe anasema hamjui. Haiwezekani huyu anamjua, anakuficha tu wewe. Wakamchukua kama alikuwa manesi kama watatu, wakakaa naye pembeni wakamhoji. Jibu lake ni kwamba simjui. Basi ikabidi tu watuambie hapa tuwahudumie mpaka mlete PF3. Kwa bahati nzuri pale hospitali na kituo cha polisi sio mbali. Tukatoka pale mpaka kituo cha polisi. Kwenda pale kuwaelezea, akasema huyu atakuwa anajua, na wenyewe wanamuuliza. Akasema jibu lake hilo hilo, mimi simjui. Wakamtisha akasema mimi simjui. Ikabidi watuandikie RB na PF3. Tukaenda tena hospitali ndo kumhudumia tena kumpa kadi, tukarudi nyumbani. Maskari akaniambia siku yoyote ukimgundua mbaya wako wewe tuambie. Hiyo karatasi itunze, sawa. Karudi nyumbani. Wakati tupo nyumbani, siku zinavyozidi kwenda nazidi kumpeleleza taratibu. Mwanangu niambie, mimi sitafanya chochote. Wakati huo na mimi tumbo linakuwa, mtoto tumbo linakuwa. Maisha yetu tuliokuwa tunaishi ni haya ya kawaida tu, kwa sababu bwana ni mkulima. Basi nahangaika mwenyewe. Nikahangaika mwenyewe kutafuta hela kumpeleka hospitali, kuanzia vifaa kila kitu mimi mwenyewe. Mwanaume haonyeshi ushirikiano wote.
Ulivyogundua mtoto wako ni mjamzito, ulimpa taarifa yule jamaa?
Nilimwambia, ila kushtuka kama mzazi. Nilimwambia mtoto kumbe ni mjamzito. Akasema mjamzito? Nikamwambia eh. Ah, I say, sijui nani alifanya. Nikamwambia sijui, ila nikimjua mwenyewe nitajua nitafanya nini. Niko tayari kushona hata viroba ili mradi nimjue huyo mtu.
Maana yake ni?
Yeye kwamba nitapambana naye kwa vyovyote vile.
Kushona viroba ndo nini? Sijaelewa.
Yeye ndo nilivyomwambia. Nikamwambia nitavaa hata viroba. Yaani sitanunua nguo ila nitahangaika na yeye. Ehe.
Yeye akajibu.
Basi akasema tutashirikiana wote. Nikamwambia sawa. Ikaendaenda hivyo hivyo mpaka mtoto mimba ikawa kubwa sasa. Ikawa na miezi 8, mimi na miezi 6. Ndio tumekaa nje. Siku ilikuwa nakumbuka ilikuwa kama mida ya saa 11 enda 12. Yule bwana hayupo, kaenda kuangalia mitego yake. Nikamwambia hebu mwanangu, hebu niambie. Si huyo mtu sitamfunga Wala sitamfanyia chochote kibaya. Ninachotaka tu tusaidiane. Wewe mtoto akija, anatakiwa matunzo.
Kulea.
Wewe mwenyewe hapo ulipo anatakiwa vifaa, unatakiwa ufanyiwe kila kitu. Mimi mamako kama unavyoniona, nataka tusaidizane. Akaanza kulia. Kaambia mama, nakwambia lakini usimwambie baba. Kaambia mimi simwambii. Basi ndo akaniambia alifanya hivi baba. Kaambia una uhakika? Eh, mama nina uhakika. Kaambia haya, aki usimwambie mama, akasema atatuua, usimwambie baba, akasema atatuua. Kaambia kweli eh. Basi nikalia pale kwa uchungu.
Hakutegemea.
Sikutegemea, yani niliona kwanza mwili wote umekufa ganzi.
Baba ambaye amelea watoto mwenyewe anawapenda, ukitaka kuwapiga anakukataza. Leo anakuwa katili kiasi hiki.
Moyo wote ulikufa ganzi. Sikufichi, nikaa ndani ya dakika 15 niliona kama mwili sio wangu. Nikainuka pale nikanawa maji uso, nikatulia zangu kama kijatokea kitu. Baada ya muda yule bwana akarudi. Sikumuonyesha ishara yoyote mbaya.
So, pole mama.
Sikumuonyesha ishara yoyote mbaya. Tukaandaa chakula pale tukala, tukaingia kulala. Nikamwambia sasa ilipofikia huyu mtoto hatakiwi kulala na wenzake, watakuja wamuumize. Naomba tu niwe naye. Nashukuru Mungu alinielewa. Ndio tulivyotengana hapo.
Chumba. Kwenye chumba.
Nikawa nalala na wanangu. Mpaka mtoto alivyoumwa uchungu, tukaenda hospitali. Kwanza aliumwa, ilikuwa tulijua ni uchungu wa akili, kulikuwa sio, ilikuwa ni pindu. Tukakaa wiki hospitali, mimi mwenyewe na mwanangu. Nikahangaika naye, mwisho wa siku tukarudi. Alivyoumwa tena uchungu, mimi mwenyewe ilikuwa usiku wa saa 7. Nikahangaika naye mpaka hospitali, na tulipo na hospitali ni mbali, pikipiki 15,000. Tukaondoka na pikipiki mpaka hospitali. Nashukuru Mungu, mwanangu alijifungua salama. Japokuwa manesi alikuwa ananiambia, alikuwa na hofu kutokana na mtoto mwenye umri ulivyo mdogo, ananiambia andaa hela ya operation, mwanao atafanyia operation kwa sababu mtoto ni mkubwa. Lakini nashukuru Mungu alijifungua salama, aliongezwa tu njia.
Mtoto alikuwa na kilo ngapi?
Alikuwa na kilo 4 na gramu 500.
Kilo 4. Alikuwa bonge la mtoto.
Basi alipojifungua tukawa tumeruhusiwa, alijifungua alfajiri. Tukawa tumeruhusiwa mchana, ile kama mida saa 10 tukarudi nyumbani. Tulikaa kama miezi miwili na mimi ndo nikaja nikaumwa uchungu nikajifungua. Lakini kuumwa uchungu huko nahisi ni kutokana na mawazo, kwa sababu ilikuwa nahisi kama ilikuwa bado kama wiki mbele. Nilifululiza sana kulia, mawazo sana. Niliumiza sana kichwa.
Na haukuwahi kumuonyesha dalili ya aina yoyote?
Sikuwahi kumuonyesha dalili yoyote kwa sababu tulipo tuseme ni mfano kama ni pori, ni kijijini ambacho hakijaendelea. Nyumba ni moja moja na nyumba zenyewe zilizopo hapo ni ndugu wamezungukana wenyewe. Ilikuwa nyumba ya baba yake na nyumba ya mama yake na sisi ambao majirani ni mpaka utembee kama miguu 15 20 ndio ukute nyumba za majirani. Kwa hiyo nikaona hapa nikija nani naweza tukauawa kweli, alafu akafanya njia yoyote ile akakimbia. Kwa hiyo nikawa namuomba Mungu anipe ujasiri, anipe moyo wa uvumilivu, nisionyeshe chochote ili siweze kutokea kibaya, nisizulishwe kwa mimi na wanangu.
Na target yako ilikuwa ulikaa kimya kwa sababu?
Kukaa kwangu kimya nilikuwa namtafutia tu. Yeye nafikiria kichwani cha kufanya. Yaani nilikuwa naomba tu Mungu nijifungue salama, nifuate sheria.
Okay.
Ndio nilichokuwa nakiomba.
Sawa, baada ya hapo inaendelea.
Baada ya hapo mimi nilivyoumwa uchungu nikajifungua, namshukuru Mungu. Nilivyojifungua tayari siku ya kwanza, ya pili yake ndo mwili sasa nilikuwa nusu kuparalyze. Kwa sababu kunyanyuka kitandani nilikuwa siwezi, nikawa ni mtu wa kunyanyuliwa, ni mtu wa kuogeshwa, kila kitu kufanyiwa.
Na kwa nini ulijifungulia nyumbani?
Kutokana na tuseme yani ni mwanaume tu mwenyewe kujiwekea misimamo pesa yani ya kwenda hospitali ilikuwa hamna. Ilikuwa pesa ya kwenda hospitali hamna. Ila nashukuru Mungu alinisimamia.
Nilijifungua salama. Ila ndio hilo tu.
Walikuwa wakunga wale.
Mkunga ndo alikuja akanisaidia.
Na alifanya tu vizuri.
Nashukuru Mungu ilienda vizuri.
Sasa kwa nini ulishindwa hadi kusimama?
Sijui niseme ni mshtuko au sikuelewa tatizo ilikuwa ni nini. Yaani hiyo hali ya mshtuko ilidumu ndani ya miezi 3.
Sasa ukiwa kule kule?
Hapana, pale sasa baada ya kuumwa hiyo siku ya kwanza ambayo ni siku ya pili yake nilivyojifungua. Ya tatu ndio wakanipeleka hospitali ya Chalinze huko. Nilikaa kama siku 3. Nikaona imeshindikana, ndio ikabidi waniombe niruhusiwe, japokuwa daktari mkuu alikuwa akakataa, akiwa akabembeleza, ikawa nimeruhusiwa. Nilivyoruhusiwa tu kurudi nyumbani nikampigia kakaangu huyo wa Kinondoni. Wakafanya utaratibu, wakawa wamenifuata pale nyumbani. Walivyonifuata ilikuwa ni likizo ya mwezi wa 3 nakumbuka. Nikamwambia wifi inabidi twende nao wote hawa watoto. Wifi akawa amemwambia yule bwana, akawa anatetemeka, jasho linamtoka, jasho jembamba. Akawa amekataa, inabidi waende hao wengine wabaki. Hapa nang'ang'ania mwenye mtoto abaki. Na mimi nikawa nishawafundisha kabisa, wakija wajomba zenu hapa, hata wadogo nikamwambia lieni kabisa kwa uchungu ili tuondoke wote, mkibaki kitachowakuta mtajua wenyewe.
Hiyo ndio trick mlikuwa mmeipa.
Ehe, nikawapanga hivyo. Nikamwambia haijalishi nguo mnazo hamna, tunaondoka. Basi nashukuru Mungu watoto walinielewa. Alivyokuja wifi kumwambia yule bwana akawa anatetemeka, anakataa, lakini mwisho wa siku akawa amekubali, haya nendeni nao. Shule ikifunguliwa watarudi.
Wewe ulijuaje kama anatetemeka?
Nilikuwa namuona tu.
Ana wasiwasi.
Ana wasiwasi. Kwanza kabla gari haijafika akina kaka alikuwa anaingia ndani anatoka, ananoa panga masaa 20, yani muda wote masaa yote ananoa panga, anaingia nalo ndani anatoka. Mimi nikawa naomba Mungu kimoyomoyo asije akafanya tukio lolote, maana kwa muda wa kutoka Dar mpaka kule angeweza kufanya chochote.
Kumbe maana yake taarifa za ndugu zako kuja hususan kaka yako ulimpa kabla hajaja au?
Kaka mwenyewe alimpigia yeye mwenyewe akasema anataka dada yangu aje huku na watoto wote wanataka waje. Ndio akawa anawaza, kwani umeongea nini na ndugu zako? Nikamwambia tujaongea chochote, kwa umehisi nini? Kwa hiyo unajishtukia, kwa hiyo kuna nini ulichokifanya? Nikawa namwambia hivyo.
Okay.
Basi ndo alivyofika ndo akakubali, tukawa tumeondoka wote kuja huku Dar.
Kaka yako alikuwa kama amepanic wakati anamwambia anataka dada na watoto?
Aliongea naye taratibu tu. Sasa yeye baada ya kuanza kuleta kama mgomo wa kukatalia watoto, ndo na kaka naye akawa anamwambia kwa ukali, mimi nataka familia yangu yote ije huku.
Kwenye simu.
Kwenye simu.
Kumbe yeye alikataa kwenye simu.
Yeye akawa anakataa.
Yeye akamwambiaje?
Akamwambia mimi nataka ndugu zangu wote waje huku, dada na wanae wote waje huku.
Jamaa yeye akawa anasemaje sasa?
Jamaa ndo akawa anataka, ukitaka hivyo chukua ndugu yako na wanae wao wawili, wanangu mimi niachie. Akamwambia mimi siachi mtoto hata mmoja. Kwanza ni likizo. Kwa hiyo inabidi wote waje huku, shule zikifunguliwa watarudi. Ndio na wifi alivyofika naye akamwambia hivyo hivyo, ndo akawa anagoma, mwisho wa siku akakubali.
Wakati anaongea naye kwenye simu, wewe ulikuwa unamuona pale nyumbani?
Nilikuwa namuona kwa sababu nianza kuongea naye mimi kaka, afu ndo nikampa simu yeye.
Alipomaliza kuongea naye ndo akaanza kuchukua panga.
Ndo akachukua panga akawa ananoa, anaingia nalo ndani anatoka, macho yamemtoka kama mtu aliyopandisha hasira.
Ukagundua hapa kuna namna. Uliwaza nini haraka haraka pale?
Nilichokiwaza nikakumbuka maneno ya watoto walivyokuwa wananiambia kwamba alisema atatuchinja wote afa atapotea au atajiua na yeye mwenyewe. Sasa nikawa namuomba Mungu aepushe ile hiyo, yani hiyo adui asije akatawala hiyo kwa wakati ule yani.
Nyinyi wenyewe pia si mlikuwa mnauoga sana?
Ni kweli uoga nilikuwa nao, lakini pia nashukuru Mungu alinipa moyo wa ujasiri.
Wakati anahangaika kutoka nje kurudi ndani, nyinyi mlikuwa mpo sehemu gani hasa mlikuwa mmekaa?
Mimi ndio nipo ndani, siwezi kuinuka, yani siwezi chochote. Ina maana kama ni kunizuru yani ni kama yani asingepata shida, asingepata shida.
Kama kakuokota.
So nilikuwa siwezi kuinua hata mkono.
Sawa.
Basi ndio tulivyofika huku Dar.
Yaani kaka alivyofika bado akamkuta bado ananoa.
Kaka alivyofika alikuwa tayari ile panga sasa kaliweka ndani mle, na yeye aliogopa labda kuulizwa mbona umeshika panga hivi na hivi. Alikuwa tayari kashaliweka ndani.
Mtoto wako aliniambia wakati huo nyinyi mnaondoka baba yake na mama yake walikuwa pale.
Alikuwepo mdogo wake wa kiume, baba yake na mama yake wote walikuwepo pale na baadhi ya majirani kama wawili.
Kwa hiyo hao wote walikuja kufanyaje sasa?
Hawa majirani walikuwa ni kama walikuwa wanapita tu baada ya kuona gari pale, na mimi si wanajua naumwa, wakawa wameingia kama kusalimia.
Na baba yake na mama yake?
Babake na mama yake ndo aliwaambia kabla hawajafika kina kaka, mtoto wao aliwaambia kwamba wanakuja kufuatwa, wanaondoka. Kwa ndo alikuja pale kama kutoa, yani kuagana.
Wewe unaamini hiyo point ilikuwa ni kweli kwamba walikuja wazazi wake ili waagane? Sio kwamba kwa mimi nimefikiria haraka haraka tu, yaweza kuwa labda alishajua kwa sababu si ni mhalifu, alafu akawa na wasiwasi kwa kauli ya kaka yako aliambia kwamba nawataka wote, yaweza kuwa labda angekuja na watu, si ndio, ili aje ashikwe labda, alafu mama yake na baba yake labda angetumika kama tuyamalize, haya ni ya familia, inabidi tumalize hapa hapa. Hujatafakari hicho kitu? Au siku zote ndugu zako wako walikuwa akija lazima babake na mama yake waje?
Ilikuwa mara nyingi, sio mara kwa mara. Ilikuwa tu akisikia kaja, hawaji wote kwa mkupuo, anakuja mmoja mmoja kwa sababu ametengana, kila mtu alikuwa na nyumba yake.
Sawa. Wakati kaka yako amekuja hali ilikuwaje? Alionyesha kama ana hasira naye ama ilikuwa?
Na kwa uzuri aliokuja kakangu mwenyewe hakuja, alimtuma tu mtu akaja na wifi yangu na mdogo wangu ndo alikuja kunifuata.
Okay. Aliwaambia nini sasa baada ya kufika pale?
Wao baada ya kufika ndo akasema ndo tumemfuata mgonjwa na watoto wake. Hii ni likizo, hata shule ikifungua atakuja. Acha watoto akacheza kidogo. Ndio pale akawa anakataa, baadaye akakubali, ndio tukawa tumeingia kwenye gari wote.
Pointi yake ya kukataa alikuwa anasemaje?
Alikuwa anasema kwa nini waondoke wote? Inabidi mmoja abaki hapa. Akamuuliza abaki afanye nini? Inabidi abaki kwa sababu nyumba itakuwa peke yake, mimi nashinda porini, nikirudi hapa nje inaniuma, kunipikia hakuna. Ndio wifi akamwambia hapana, acha tu twende nao. Kwanza utakula hata huko kwa mama yako kwa hizi siku mbili tatu, acha watoto kwanza nani na mama yao kwa sababu anauma, wao ndio wakumfariji mama yao.
Ila kwa jinsi ulivyokuwa unamsoma mume wako, unahisi alikuwa tayari anahisi kwamba tayari story inajulikana?
Yeye alikuwa anahisi hivyo kwa sababu alikuwa ni mtu wa machale muda wote, ni mtu wa wasiwasi.
Usiku vipi kwenye kulala?
Tukikaa hivi na wanangu, anakuja, nyie mnaongea nini hapo? Mnaniongelea? Anakuwa anafoka. Sasa namuuliza kwa nini una nini una paniki kama hivyo? Kwani kuna nini? Hataki kufunguka. Kila akimuuliza hataki kufunguka. Alikuwa ni mtu wa machale, alikuwa ameshahisi kwamba
Anajishtukia shtukia tu kutokana na matukio yake. Alikuwa hana amani, yani najua alijuta hata kwa nini alifanya kile kitendo. Ehe, iliendeleaje?
Basi baada ya kufika huku Dar, nikawa wamenipeleka hospitali, kila wakipima ugonjwa hawauoni. Kila wakipima ugonjwa hauonekani, wakanipa tu dawa za maumivu, anasema utakuwa labda kuna kitu, labda alishtuka, ni mshtuko tu huo. Basi nikawa nipo nyumbani hapo kwa kaka Kinondoni. Nifikia hatua nikawa natembelea magongo. Nilivyopata nafuu sasa kwanza kuchechemea kidogo kidogo na magongo yale, ndio tukafanya utaratibu wa kumkamata.
Sikio mlikaa kikao nyumbani, wewe na kaka yako na wifi yako na wengineo,
Ndugu yani wote kwa pamoja tulikaa kikao, tukapanga jinsi ya kumkamata. Ndio akanambia hapa inabidi wewe mke wake ndio ufanye mpango, bila hivyo tutakuwa tumpati. Ndio kuchukua simu kumpigia, akamwambia inabidi tukutane hospitali Chalinze hapo. Mtoto anatakiwa apate kadi, ambaye ni mwanangu mimi.
ambaye ndo mtoto wako. Wakati huo haujui kama na Naima pia alishakutana na hilo janga.
Muda huo bado mimi najua ni huyu mkubwa tu. Basi inabidi tukutane hapo Chalinze hospitali mtoto apate kadi. Alafu pia kuna mazungumzo nataka tuongee mimi na wewe, baina yangu mimi na wewe, haiwezi kuongeleka kwenye simu. Basi ndio akasema haya sawa, kwani hatuwezi kumalizana tu kwenye simu? Kaambia hamna, naomba tu tuonane. Basi kweli alikubali, tukatoka huku kwa mida, tulitoka huku mida ya saa 9 ya alfajiri. Tulifika kule saa 2, tuko pale hospitali ya asubuhi.
Saa 2 asubuhi. Ukiwa wewe na nani?
Nilienda mimi, mdogo wangu na kuna baba yetu wa hiari na kakaangu tena, ndio tulienda wote mpaka pale. Tulivyofika kule hatukuunganisha moja kwa moja hospitali, tulienda kwanza kituo cha polisi kutoa taarifa kwa nani maaskari ili waweze kumkamata. Alafu wakaja wakanishusha mimi hospitali pale na mdogo wangu, kwa sababu mtoto nilikuwa siwezi kumbeba, akambeba yule mdogo wangu. Wale wakina kaka wakawa wameondoka eneo lile ili asiwe na wasiwasi. Baada ya muda kidogo naye akawa amefika.
Alikuja amevaaje vaaje?
Alivaa tu nguo zake za kawaida.
Alikuja na nguo zake za kawaida. Akafika pale, akaanza za nyumbani, tukasalimiana tayari. Akaniambia, niambia haraka haraka nataka niende, kuna gari nataka ije ipokee mzigo wangu. Walikuwa wanapasua mawe. Nikamwambia kwani huna hata hamu na mimi, hata umshike mwanao kidogo ucheze naye? Sasa nikitoka hapa ndo naenda tena nyumbani, tena kuonana itakuwa ngumu. Nikamzungusha zungusha pale, mara kidogo maaskari wakawa wamefika. Ile walivaa kiraia, hakuwajua. Yale shtukia tu anashikwa bega, anaambiwa uko chini ya ulinzi. Nimefanya nini? Akaambiwa utaenda kujua huko huko. Msinishike hivyo, naenda mwenyewe. Wakawa wamemshikia suruali ile kwa nyuma, wakaenda naye hadi kituo cha polisi. Ndio tulipoanza kuhangaika na kesi kuanzia hapo.
Wakati mnaondoka pale, wewe uliongozana nao huyu mfua akiwa amemshikilia hadi polisi?
Mimi sikuweza kutembea, walienda na maaskari, sisi nikaingia kwenye gari tukaenda wote hadi kule mpaka kituo cha polisi.
Toka alipokamatwa, wewe ulishashuhudia kumuona mara ngapi? Yaani siku ile amekamatwa, tufanye ndo siku ya kwanza. Mara ngapi zingine ambazo ulishuhudia kwa kumuona aidha polisi, mahakamani au popote?
Kwa pale tulivyotoka pale nikaja kumuona tena mahakamani tulivyoitwa kwenda kuendelea na kesi.
Baada ya muda gani toka alipokamatwa?
Pale alivyokamatwa aliingizwa ndani kama wiki mbili hivi.
Okay.
Akawa ametolewa dhamana. Alipotolewa dhamana ilikaa kama mwezi wa kufika ndio tukaitwa mahakamani.
Dhamana alitolewa na?
Sijajua aliyemtolea dhamana ni nani. Niliwauliza maaskari akasema mtuhumiwa ni haki yake kupata dhamana.
Ni dhamana. Waweza kuwa wazazi wake.
Sijajua.
Alivyokaa nje, alikaa nje kwa muda gani mpaka akaja akahukumiwa?
Kesi tuliendesha ndani ya mwaka. Yeah. Tuliendesha ndani ya mwaka ndo akaja kupata hukumu. Alihukumiwa mwaka juzi mwezi wa 11 tarehe 7 ndo alipata hukumu.
Hamkuwahi kupata vitisho vyovyote kipindi yuko huru?
Hapana.
Hakuwahi kutuma ndugu zake labda mje mzungumze?
Hapana, kwa sababu hatukuwa na mawasiliano nao.
Wala hakuwa akijua kaka yako anapatikana wapi? Wazazi wake au watu wake wa karibu, tuchukulie wazazi wake, hawakukufuata pale mahakamani labda wakati siku hiyo limeitwa shauri mzungumze pale, yani kesi iendelee, kwamba baada ya mazungumzo yale alafu wakaomba labda namba na kujua mnapopatikana?
Hawakuwahi kunifuata hata siku moja. Yeye anapokaa kakangu anapajua, ila hakuwahi kuja wala kutuma mtu. Na pale mahakamani hawakuwahi kuja kuongea na mimi.
Kwa hiyo mlikuwa mnaonana nao tu pale pale mahakamani?
Kwa mbali, wao wanakaa mbali na sisi tunakaa mbali. Yaani tulikuwa tunakaa mbali mbali. Kukutana kwetu ni ndani mle tunapoenda
Wakati unamuona pale mahakamani akiwa anakuja kwa ajili ya kuendelea na kesi, ulikuwa unamuona ni mtu mwenye furaha, mwenye amani, mtu anayejiamini, alikuwaje?
Alikuwa anajiamini. Alikuwa anajiamini kwa sababu alikuwa na uhakika kushinda ile kesi.
Kwa nini?
Kwa sababu hata alivyokuwa akiuliza kizimbani alikuwa anakataa. Mpaka serikali iliingia gharama ya kumpima DNA baina yake na yule mtoto. Kwa ndio ikaja ikagundulika kwamba mtoto ni wake kupitia DNA, ndio ikamfunga. Yeah.
Kwa maana yake isingekuwa hiyo,
Isingekuwa hiyo angeshinda kama ilivyoshinda kesi ya mdogo, kwa sababu mdogo alichelewa kusema. Alivyopimwa ikaonyesha kweli aliingiliwa, lakini ikaja kukosa ushahidi kamili kutokana na alikuwa kashaoga tayari. Kwa hiyo ilitakiwa asioge ili ndio ushahidi ukamilike.
Okay.
Ila daktari alithibitisha ni kweli mtoto aliingiliwa.
Na mtoto wako alikwambia Naima amebakwa mara ngapi?
Aliniambia akabakwa mara tatu.
Kwa maana yake kesi ya Naima baba alishinda.
Ya kwanza alishinda.
Ndio hiyo ilikuwa ya kwanza.
Ilianza ya huyu mwenye mtoto, afu ile ikawa imesimamishwa kwanza, ikaendelea na ya huyu mdogo. Ya mdogo ndio iliwahi kuisha, ikaendelea na ya mkubwa tena.
Siku hiyo jamaa alivyoambiwa ameshinda, mlimuona alikuwa katika muonekano gani? Yani taswira gani yani?
Alikuwa na furaha, alionekana na furaha sana.
Akasema haitaishi.
Ila kwangu mimi iliniumiza kwa sababu niliona kama ndio imeshaishia pale. Kwa kweli pressure ilinipanda nusu ya kudondoka. Nilijisikia vibaya.
Na wewe pale ulikuwa huna huruma naye, kutaka ujue.
Mpaka sasa hivi sina huruma naye. Unaambiwa muhurumia naye kuhurumia.
Ni kweli.
Sina huruma naye mpaka sasa hivi hata kidogo.
Unadhani kwa mtoto wako kilichofeli ndio hicho tu, kutokupata zile nani samples zile. Zile za nini zile za kwa ajili ya vipimo.
Ndio. Ndio maana
Lakini yule si mtoto mdogo kashasema amebakwa na huyo mtu, stari kesi.
ndio hivyo nikawa nimeambiwa nikate rufaa, lakini kutokana na mimi ni mimi mwenyewe kujenga nauli, Nikawa naombaomba kwa watu, mwisho wa siku ikawa imeshindikana kuikata rufaa tena. Nikaona itanisumbua kwenye nauli kwenda kufuatilia tena.
Jambo lilikuwa gumu. Kwa Naima ilichukua muda gani mpaka akaja akashinda?
Kwa Naima ilienda kama miezi 3 au 4 kama sikosei, haikuchukua muda sana.
Akashinda. Wazazi wake pia walikuwa wanakuja pale.
Yeye alikuwa anakuja na ndugu zake tu ambaye ni wadogo zake.
Wow.
Yeah.
Sawa. Tusimulie siku ya tukio sasa la yeye kuhukumiwa, hali ilikuwaje siku hiyo? Ilikuwa majira saa ngapi?
Siku ya hukumu tulifika pale mapema. Nilienda mimi na mwanangu tu mwenye mtoto ndo tulioenda. Na siku hiyo niliomba Mungu atutangulie. Tulifika pale asubuhi saa 3. Yule mtuhumiwa alifika saa 4 kwenda saa 5. Tulikaa pale mpaka inasoma hukumu ilikuwa saa 10 naenda 11 mpaka nikawa nishakata tamaa.
Na yeye alikuwa yuko pale pale?
Na yeye alikuwa pale pale.
Okay.
Kesi yetu si ndio ilikuwa ya mwisho kusoma hukumu ile. Tulivyoitwa kuingia mle ndani, akawa amesomewa mwanzo mpaka mwisho. Mwisho wa siku ikaonekana yeye ndio mwenye hatia, akahukumiwa miaka 60 kwenda jela.
Kwa nini miaka 60?
Miaka 60 ilikuja kwa sababu miaka 30 kumharibia masomo yake, miaka 30 kumzalisha akiwa bado mdogo. Yeah.
Akapiga miaka 60. Ilikuwa ni siku ya furaha sana.
Nilifurahi sana kiukweli.
Kama ungekuwa na hela labda ungeenda kujipongeza hata Zanzibar.
Yaani ningechinja hata kuku. Nilifurahi.
Okay.
Nilifurahi sana.
Kipi ambacho kinakutesa mpaka sasa hivi juu ya hilo tukio?
Kiukweli sio siri, mpaka sasa hivi moyo wangu naumia. Ila najikaza tu, ndio hivyo lishakuwa ndani kwangu, mtoto ni wa kwangu, ni familia yangu. Kiko kweli naumia. Kimwangalia mwanangu na yule mtoto, baadaye watakuja kuitana nani? Wataitana dada, wataitana mama mdogo, wataitana nani? Kwa kweli naumia kushia pamoja na mwanangu kwa mtu mmoja, kwa mume mmoja kuzaa naye. Na mwanangu kuzaa na mwanaume mmoja, naumia sio siri mpaka sasa hivi.
Na watoto wanaitwaje?
Ubini. Huyu mjukuu nilimbadilisha ubini kukuepesha kwa sababu baadaye hapo asije akanani. Japokuwa ulimwengu unajua utakuja umwambie, lakini nitamani asijue. Nimempa ubini wa baba yangu ambaye ni babu yake na mama yake. Kwa anaitwa Faisal Ali.
Na huyu mtoto wako?
Mwanangu anaitwa Jessica Mlisho Dali.
Hayo majina ya baba yake huyu mwenyewe alofungwa. Nilikuwa natamani hata asingekuwepo.
Yaani moyo wangu yani sijui hata nikwambieje. Yaani nalaumu sana kukutana na huyu mtu. Ila ndio hivyo, si jambo la kujua. Mtu hawezi kumjua, moyo wa mtu ni msitu. Na ndio maana sihitaji kumwamini mtu sasa hivi. Hata aje na kwa lugha gani, siwezi nikamwamini kwa 100%.
Pole sana.
Asante.
Watu wamekusikiliza kwa ukubwa na naamini watafanya kitu kwa ajili ya mtoto wako. Wewe unapambana sana. Nimekukuta unafanya biashara ndogo ndogo hapa barabarani. Ndio maisha yako. Mimi sina haja ya kuelezea kwa kina sana. Ndio maisha yako, unapambana. Mimi naamini kupitia wewe, mtoto wako wa kike Naima na yule wa mwanzo anaitwa nani? Mkubwa huyu.
Mwana.
Mwana anaitwa mwana nani?
Mwana Hamisi.
Mwana Hamisi. Mimi naamini Mungu atawafungulia kitu na mtapata kitu kwa ajili ya kuweza kusimama. Kila ambacho tumekiplani ni mpate chochote kitu ili muweze kuwa na ofisi yenu. Hii mitaa mimi naijua na biashara zinafanyika sana huko. Kwa hiyo naomba tu kwa wanaotutazama waweze kufanya mchango ili tuwasimamishe, tuwatoe kwenye hili janga na stress nilizokuwa nazo sasa hivi, sawa? Haya, watajie namba ambayo nadhani ndio ile, si ndio? Tumeweka namba moja tu.
Ya mwisho 55. Hiyo
Haya, waambie chochote, alafu namba utanipatia tu nitaweka hapo. Waambie chochote.
Cha kuambia Tanzania, ndugu watazamaji na Tanzania kiujumla, wakati huu si kuwaamini akina baba, si kaka wala mjomba wala nani. Kumbatia mwanao. Mzazi wa kike, kuwa makini na watoto wako. Usimwamini mtu 100%.
Sawa, mtazamaji, nadhani umemsikiliza Mama Naima hapa, ameshaongea kwa upande wake. Amesema jambo ambalo linamuumiza ni yeye kuzaa na mwanaume mmoja, yeye pamoja na mtoto wake. Anaona ni aibu, anajisikia vibaya akimtazama mtoto wa mtoto wake ambaye anajua kabisa kwamba huyu mtoto wa mtoto wake ndio yule yule ambaye yeye ndo amezaa naye. Yaani mtoto wa huyu mama wa mwisho Na mtoto wa mtoto wake wa mwisho, wote baba mmoja. Lakini wamebadilisha ubini pale ili tu mtoto kidogo asije akakumbuka hivi vitu. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa pamoja naomba tumsapoti huyu mama. Mimi nimekuja huku, nimekuja sehemu ambayo tumekodi, tumeazima, sio eti tumeazima, tumeazima hii banda. Unaona nyuma kuna mambao haya machafu na nini, mavumbi. Tumekaa ili tuweze tu kufanya kipindi, basi ndugu zetu muweze kufahamu. Tumchangie huyu mama. Ana kila sababu za kuchangiwa. Tuwasimamishe ndoto yao ile ambayo wanaitamani wawe nayo, na naomba Mungu tuitimize kwa wakati huu hapa. Namba za simu ndo hizo ambazo nimeziweka. Ukipiga simu utaongea na kale kabinti kenye sauti nyembamba, kana nani mwana. Utaongea naye utamsikia sauti, lakini pia utaongea na mama. Hiyo hiyo namba moja ukipiga utaongea nao wote kabisa. Wanapatikana huku, panaitwaje huku?
Majoe, Gongo la Mboto Majoe.
Wanapatikana Gongo la Mboto Majoe huku. Kwa hiyo naombeni mwacheki. Lakini kama mtawakosa nipigieni simu namba ambayo inatokea kwenye kona hapo, niambie Zahiri hatumpati huyu mtu, au labda kama unataka uje uwatembelee hii familia, basi nipigie simu, mimi nitakuelekeza au nitakuleta mpaka hapo, utakutana nao. Kama una kitu chochote ambacho unahisi ni sahihi utawapa. Unaweza kununua nguo za watoto ukawaletea, ambao wako wadogo, lakini pia unaweza ukawaletea chakula ukitaka, unaweza ukawaletea pesa, unawaletea chochote tu ambacho unajisikia. Uzuri watoto wao wote wana miaka miwili. Yaani huyu ana miaka miwili na huyu ana miaka miwili, wamepishana miezi miwili tu. Ushanielewa? Kwa hiyo naombeni tuwasaidie, tuwachangie chochote kitu. Mimi nitawaletea mrejesho, nitakuja kila baada ya nyinyi kutuma chochote kitu, ili mradi tu muweze kujua kile ambacho umekichanga. So nakusii usipite kutazama hii video mpaka mwisho bila kuchangia kitu chochote. Usiache, yani wewe usiishie tu kuangalia mpaka inapofika mwisho alafu usiweke chochote. Hata kama una shilingi 500 wewe weka tu, ni kubwa sana kwetu. Yani kubwa sana kwa sababu watu 1000 wakichanga 1000 1000 kunakuwa kuna milioni 1. Itawabadilishia maisha yao kwa kiwango kikubwa. Hapo pata kodi frame, tutafungua saluni yetu, biashara nzuri sana hiyo inalipa. Wataanza kufanya biashara. Huyu binti atakaa na mdogo wake, watakuwa wanafanya kazi huko, huyu mwingine anaenda shule, huyu yuko pale. Tuwabadilishie maisha, tushawasaidia watu wengi sana. Na mwisho wa siku na kuna wengine pia wamefanikiwa kupitia sisi, kwa hiyo tuwafanikishe na hawa hapa. Nitaendelea kuwaletea mrejesho, nitaendelea kuwapa taarifa zote zinazohusu hii familia. Lakini pia kama una majanga kama haya, nipigie simu. Namba ya simu ndio hiyo ambayo iko chini katikati na ni pembeni hapo. Kama una majanga ya maradhi, nipigie simu. Kama unateswa, nipigie simu. Kama unafanya vitendo vya kikatili na mume wako, nipigie simu. Kama unafanya vitendo vya kikatili na mke wako, nipigie. Kama unauguliwa na mzazi, wewe binafsi umempitia hali ngumu, nipigie. Unaishi katika mazingira magumu kiwango ambacho binadamu hatakiwi kuishi hivyo, nipigie simu. Nicheki kwa janga la aina yoyote. Mimi nitakufuata ulipo, nitakutangaza na ndugu zetu watakuona na watakusaidia kwa nafasi yao. Mimi naitwa Zahir Hussein. Chukua namba hiyo hapo mwisho, nipigie, tutawasiliana zaidi. Endelea kuwa na sisi kupitia Maximum TV. Usisahau kusubscribe. Until next time.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.